Mmefanyia dressing room mmekosa, lakini mwisho wa siku mmeshinda.
Hakuna matata.
Eh?
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Tumepata matokeo ambayo tumepambania. Lakini hii ni sehemu ya matokeo katika kutafuta ubingwa wa tatu mfululizo kwa msimu huu, na Mungu akitujalia tuna michezo iliyobakia, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunashinda yote. Wale umepita, wananchi wana raha, wana furaha, sisi tunaendelea kujipanga.
Okay, watu wengi walikuja na matokeo mfukoni na vitu vingine vingi vimetokea vikawatoa wananchi mchezoni, ikiwemo swala lenu la wachezaji kutokuweza kucheza, kuvaa nguo katika dressing room na vitu vingine. Kitu gani ungependa kuwaambia wananchi kuhusiana na mchezo wa leo ambacho wananchi walikuwa hawafahamu, lakini nyinyi uongozi mlikuwa thabiti na mlikifahamu?
Sisi tulikwisha iandaa timu yetu kwa mapambano ya mechi ya leo. Tulikuwa tuko tayari kwa kila ambalo lilikuwa labda linawezekana kutokea uwanjani, ndio maana hayakutusumbua, na wachezaji wetu ni wachezaji wenye uzoefu, wana uwezo wa kuhimili mikiki yote ya mchezo wa mpira wa miguu. Wamekwisha pata uzoefu katika mashindano ya kimataifa, mechi kubwa tumecheza. Kwa hii mechi ya hapa, mambo haya sisi hayakutusumbua na tumefanya kile ambacho tulitakiwa kufanya, na alhamdulillah tumeweza kuongeza magoli mawili kujumlisha matano, sasa tumefunga magoli 7.
Yupi mchezaji ambaye unaweza ukasema leo amekufurahisha kweli kweli Faiz?
Joseph Gede, lakini kikosi kizima leo kimetimiza wajibu wao.
Shukrani sana.
Asante sana.